Huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba kazi imeanza hapo jana. Thank you ulianza kwa nahodha wa kikosi John Raphael Bocco, na wekundu wa Msimbazi Simba walitoa taarifa jana, ndo kazi inaanza za kutoa thank you kwa wachezaji ambao hawataendelea kuwa nao msimu unaofuata. Thank you ya pili imemuhusu Saido Ntibazonkiza, mchezaji huyu, na uongozi wa klabu unautangazia umma kuwa hautaendelea kuwa na mchezaji wao Saido Ntibazonkiza baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Hicho ndo kitu ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukiandika katika ukurasa wao wa Instagram wakitoa taarifa rasmi kuhusiana na kumalizana na Saido Ntibazonkiza. Mkataba wake umefikia mwisho na hawana mpango wa kuongeza naye mkataba. Hivyo safari au ndoa ya Saido Ntibazonkiza pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba rasmi imetamatika. Taarifa kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kuondoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zilikuwepo kwa uharaka zaidi kipindi cha nyuma kutokana na kile ambacho ye mwenyewe alikuwa anakionyesha. Kuna kipindi aliweza kuposti picha akiwa na wenzake kina Chama pamoja na Luis Jose Miquissone na kusema kwamba watamisi sana. Hivyo taarifa zilikuwa zimeshazagaa kutokana na kiwango chake kuweza kushuka, ukiangalia pia na umri wake Saido Ntibazonkiza ambavyo upo. Wekundu wa Msimbazi Simba wameona inatosha Saido Ntibazonkiza kuweza kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni rasmi baada ya John Raphael Bocco ambaye ni nahodha aliyekuwa nahodha wa kikosi cha Simba kwa muda mrefu. Sasa thank you ya pili ni kwa Saido Ntibazonkiza. Nishawahi kukusogezea taarifa kuhusiana na wachezaji ambao tetesi zinadai wataenda kupewa thank you na Simba. Saido Ntibazonkiza alikuwemo ndani na hivyo imedhihirika wazi na zaidi. Taarifa ndo hivyo ikufikie. Thank you kwa Saido Ntibazonkiza. Kwa shabiki wa Simba au mdau wa kimichezo, unahisi ni sahihi kwa upande wa Simba au Saido alikuwa bado ana nafasi ya kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Maoni yako ni muhimu, unaweza kutuandikia hapo. Swali langu ni lile lile na kuuliza shabiki wa Simba, thank you inayofuata unataka iwe kwa mchezaji gani kwa ambao wamesalia kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Lengo kubwa la Simba ni kuboresha kikosi chao kwa hali na mali kuelekea msimu unaofuata mara baada ya misimu mitatu mfululizo kuwa katika hali mbaya ya kupoteza makombe dhidi ya watani wao wa jadi ambao ni Dar es Salaam Young Africans, lakini zaidi kuweza kushuka kutoka kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika hadi michuano ya kombe la shirikisho. Hivyo Rais Mo Dewji amerejea rasmi kuhakikisha kwamba anasafisha kikosi cha Simba na kufanya marekebisho makubwa ambayo yataenda kuwa msaada msimu unaofuata katika kikosi cha Simba. Asante mtazamaji wa Mtanange TV kwa kuendelea kutufuatilia zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV zaidi. Endelea kwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo zitaenda kwa kufikia popote pale ambapo ulipo.